Hebu sema amina kama unaelewa.
Say amen if you understand.
Ndio maana Biblia imejipambanua
And that's why the Bible puts it in the open
juu ya mtu ambaye anaweza katembea kwa imani.
concerning a man who walks by faith.
Kuna watu wametembea kwa imani lakini matatizo yakawapata.
There are many people who walk by faith, but yet they had so many problems.
Imani ni nini?
What is faith?
Imani chanzo chake ni kusikia.
What is the source? The source of faith comes by hearing.
Na kusikia, husikia huja kwa neno la Kristo.
And hearing comes by the word of Christ.
Kama ilivyoandikwa kwa Warumi sura ya 10 mstari wa 17.
As it is written in the book of Romans chapter 10 and verse 17.
Imesema hivyo.
This is what he said.
Imani chanzo chake,
That faith comes by the beginning or the foundation of faith, which gives you the results that you need.
sosi ya imani inayotoa matokeo unayoyataka ni lazima usikie, sio ombi.
You have to hear. It's not a prayer.
Ni lazima ule gharama ya kusikia.
You have to incur a cost of hearing.
Usikie Mungu anakuambia nini.
You have to hear what God is telling you.
Akikwambia nakuponya, haijalishi pastor yuko hapo au mtumishi yuko hapo au hayuko,
If he says, I will heal you, it doesn't mean there's a pastor or a servant of God. It does not matter.
utainuka tu, maana neno nasema nitakuponya.
You will rise up because the word says, I will heal you.
Sema amina kama unanielewa.
Amen if you understand.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Ndio maana Biblia imejipambanua
And that's why the Bible makes it open
kusema imani chanzo chake
to say that the source of faith is to hear.
ni kusikia, na kusikia huja.
And hearing comes,
Sometime hakuwepo, lakini huja kwa neno la Kristo.
it comes by the word of Christ.
Sio kila saa litakuja,
It's not all the time the word will come, but there is a time the word will come.
lakini kuna saa litakuja. Ndio maana Yeremia anaandika sura ya 4 na ule mstari wa chini hapo,
That's why Jeremiah writes, chapter 4, and the verse that comes,
anasema Yeremia akasema, neno la Bwana likanijia kusema.
the Bible says the word of the Lord came and spoke to me.
Unaposema neno la Bwana likanijia kusema,
When he said the word of the Lord came and spoke to me,
kulikuwa na magombo ya chuo,
there were of the books, what do you call the scrolls?
kulikuwa na vitabu vitano vya Musa,
There were 5 books of Moses.
na pia gombo la chuo la Isaya lilikuwepo, maana Isaya alishapita.
And the scrolls that were written by Prophet Isaiah was there.
Walikuwa na hivyo vitabu vya ngozi ambao walikuwa wanatembea navyo.
And they had those parchment books that they were working with them.
Lakini angalia Yeremia anasema, neno la Bwana likanijia kusema.
But look what Jeremiah said. The word of the Lord came and said to me.
Nataka niseme wana wa Mungu Marekani,
Let me say the children of God in America,
Mungu bado anasema na wanadamu.
God still speaks to man.
Na Biblia inaniambia
And the Bible tells